Sisi. Sikilizeni hadithi, halafu nitakupeni faida yake, muichukue na kuchukulieni dakika 2 3 4 5 tu chache. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema asaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam dhaifan, Mtume alifikiwa na mgeni nyumbani kwake, pale msikitini nyumbani kwake. Fa arsala ila azwajihi yabtaghi indahunna ta'aman, akapeleka kwa wake zake. Mke wa kwanza akamwambia leo nyumbani hamna kitu, Mtume huyo. Mke mwingine akamwambia nyumbani hamna kitu, mpaka kwa mama mdogo Aisha akamwambia leo hamna kitu, si unajua mwenyewe. Yabtaghi indahunna ta'aman, anawaulizia chakula. Falam yajid inda wahidati minhunna, Mtume hakupata kwa mmoja katika wake zake, hata kwa yoyote hakupata chakula, hakupata. Wote walikuwa hali ni mbaya. Sasa wakati Mtume yupo katika hali ile, Abdullah ibn Mas'ud yupo pale akawa anamwangalia Mtume. Swali linakuja ndugu zangu, kama Mtume jiko halikuwaka na ana uwezo kuambia mkate geuka kuwa hela, je, mimi na wewe unasemaje jamani? Sawa. Mtume akawa naomba hii dua, naomba tuikariri, nitaisoma kwanza. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Aliposoma hii dua, Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka min fadlika, hakika mimi mtume wako na kuomba katika fadhila zako, wa rahmatika, na rehma zako naziomba kwa haya yaliyonisibu. Fa innahu la yamlikuha illa anta, hakuna anayemiliki fadhila na rehma isipokuwa ni wewe. Wakati mtume amemaliza kuomba ile dua tu, ama alikuwa anasoma kwa sauti, ndio maana Abdullah ibn Mas'ud akaishika. Alipomaliza tu, fa uhdiyat lahu shatan masliya, mtume akaletewa nyama, akaletwa mbuzi aliyekuwa amekaangwa, kaletwa usiku pale. Faqala hadhihi min fadlillah, mtume akasema hii ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Wa nahnu nantadhiru rahma, bado rehma. Kwa hiyo fadhila zikateremka. Sasa hii ni katika moja ya dua ambazo tumesisitizwa tuzisome. Mzee wa Makoto unanisikia? Allahumma inni as'aluka min fadlika. Soma. Mtu anaweza kauliza hii hadithi ni wapi? Hii hadithi ipo katika silsilatu sahiha katika kwa Sheikh Albani rahimahullah. Maana kuna wengine bila kumtaja Albani haamini. Naona hapo washatulia. Ni hadithi katika silsila. Haya tusome. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika. Allahumma, Allahumma, Allahumma inni as'aluka min fadlika, min fadlika wa rahmatika, wa rahmatika, fa innahu la yamlikuha illa anta, fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Nitakwenda polepole. Haya, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Tena tena, wa rahmatika. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Tena tena tena, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika. Soma tena tena, Fa innahu la yamlikuha illa anta.
Fa innahu la yamlikuha illa anta.
Tena
Fa innahu la yamlikuha illa anta.
aya isomeni wenyewe kuanzia Allahumma inni.
Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika.
Tena
Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika.
tena
Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika.
Fa innahu
Fa innahu la yamlikuha illa anta.
tena.
Fa innahu la yamlikuha illa anta.
Hii dua ni vizuri ukaisoma baadhi ya wanachuoni kwa jitihada zao, wallahu aalam. Wanasema ni vizuri ukaisoma baada ya sala ya Isha mara 70, kisha mswalie Mtume, taja shida zako. Ina maana hata kama friji limega haligandishi, basi Mwenyezi Mungu ataleta kila kitu. Tumeelewana vizuri? Maanake kuna wengine mafriji hayagandishi. Tumeelewana vizuri? Rubea na Ikhwani na mzee wa Makoto wameshanielewa. Sawa. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika. Nisikilizeni mimi ninavyosoma. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Mtume alipoomba dua hiyo tu, anasikia inabishwa hodi hodi, na wakati kulikuwa hakuna kitu kidogo, Mtume analetewa mbuzi ashachomwa amekaangwa. Na unajua mbuzi akikaangwa, mwanangu, hatari. Kazi yako ni kunywa maji tu, tena maji ya baridi. Kwa hiyo tayari nyumbani kwa Mtume pakaliwa. Aliomba dua hii, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Tusome mara mwisho
Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta.
tena
Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta.
tena.
Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta.
Pamoja na dua hii, lakini weka sababu. Sio unakalia tu unaomba dua alafu utoke. Toka. Tumeelewana vizuri? Yaani Mtume nyumbani kwake kulikuwa hakuna usiku na mgeni amekuja ghafla. Si siku nyingine unatokewa na jambo halafu hela huna. Jamani, inatokea itokee? Sasa unafanyaje? Inatokea na inawezekana ni wageni kidogo, unaingia chumbani mnazungumza na watoto, eti kuna nini huko? Hamna kitu. Vipi? We kwenye Tigo pesa yako? Mimi sina kitu, na shilingi 500. Baba mwenye nyumba akiangalia anakuta kuna buku salio. Mnafanyaje? Sasa Mtume amefikiwa na mgeni, huyo ni mtume wa Mungu. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba wakati mwingine mke anaweza kuwa ameolewa na mume shekhe, lakini akakuta kwa shekhe hata muhogo wa kutafuna haupo. Awe na subira, lakini tukimbilie Allah. Anasema fafirru ila Allah inni lakum nadhirun mubin, kimbilieni kwa Allah. Sawa, tumeelewana jamani? Kwa hiyo hiyo ni dua nimekuachieni leo. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kama inawezekana hapa ukakaa ukaanza kutulia, watu wanaweza kusema unamwona jamaa akishaanza kilinge pale. Si unajua? Basi unaweza ukafika nyumbani baada ya utulivu, piga raka mbili, kaa kwenye msala, ipige mara 70. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Ukimaliza mwishoni, dua yoyote inakuwa na utamu na ina ladha na ina baraka. Mwishoni umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha taja shida zako.
Na inshallah yale mafriji yalikuwa hayagandishi yatagandisha tu inshallah. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Inshallah darsa letu itaendelea kesho, Surat Al-Mulk aya ya 7 inshallah.